Kwa binadamu kama vile Karia, Kidau, Almas Kasongo, Mguto kujitathmini wakajiuzuru ni wachache sana. Ni Leodegar Chigla Tenga peke yake niliyomuona kajiuzuru, na watu wachache kama mimi unaondoka.
Peke yake. Ngoja Kaduguda hapo hapo. Shirikisho ni Wallace Karia. Kwa hili zengezengo anapaswa kujitathmini,
Yaani ni kwani umekosa nini? Umekwisha kwenda muhula wa kwanza miaka 4, muhula wa pili miaka 4, ana muhula wa tatu. What for? Shida, ondoka clean.
ondoka akiwa msafi. Kwa
Leo Simba wanaweza kujidai kunichafua nikiwa nani, lakini nimekwenda mtu ananiambia Yanga, wewe nakupa mfano.
wewe una vitu vyako. Ngoja kabla hujaenda huko.
2018 Simba bingwa nchi.
Tunajua mara 4 mfululizo umekuwa bingwa.
19 bingwa. Sasa mimi nakuwaje Yanga?
Nakuja hapa sasa. Nakuja sasa.
Ila hawa ambao wako sasa hivi hawana ubingwa ndio Simba jamani.
Nakuja hapa. Nakuja hapa. Kidau ameambiwa ajiuzuru na Young Africa.
Mimi nasema yani hawakupaswa
Kuambiwa na Karia
kuambiwa wote. Mlolongo wa serikali ikaenda kwa waziri wa anashughulika mwenye dhamana ya michezo.
ikakufikia mpaka wewe.
Sasa waziri apeleki TFF, inakwenda baraza la michezo la taifa. Baraza likapeleka TFF. TFF bodi ya ligi, bodi ya ligi kwa wenye viti wa klabu ya Simba na Yanga. Wakati huo mwenyekiti wa Simba ndio mimi, katibu wangu ni mzungu. Mimi nilikuwa na katibu mzungu bwana, Barbara Gonzalez.
Sasa tutambie sasa, twende kwenye pointi.
Sio wa Swahili Swahili.
Twende kwenye pointi.
Mzungu kanyoka.
Twende kwenye pointi.
Mzungu ni mzungu, hata kila viazi amenyoka.
Sawa basi, tusamee sisi. Tusamee sisi.
Mimi nikasema wakisogeza mpaka saa 8 usiku iwe asubuhi, mimi Simba nitapeleka timu. Yanga wakasema bila saa 11 iliyopangwa hatuchezi.
Wakakaidi kauli ya rais.
Sasa sijui kama walikaidi. Hapo sitaki kuingia kwenye nani kwa sababu
Sasa kama wewe uliamua kupeleka timu saa 1, wewe saa 11 ukakataa.
si rai ya rais.
Kwa nini wao hiyo rai hawakuipata?
Wao wanajua sababu zao.
Waliipata hawakuipata?
Walipata.
Maana walikaidi.
Na ndio maana walisema
Na walikuwa na haki ya kukaidi, walikuwa hawana haki?
hatuwezi kujua, wao ndio wanajua.
Kimpira sasa.
Kimpira.
Walikuwa na haki kukaidi au walikuwa hawana haki kukaidi kauli hiyo?
Mimi nimekupa sababu.
Si ndio nasema?
Katika mafundisho yangu makuzi yangu, sijui wamekulia wapi.
Wale hawajafundishwa kama wewe.
Mimi nimekulia kwetu Kasulu, Kigoma. Kabila langu la Kiha, ni Waha, mimi ni Muha.
Kwa
Na kote
ni hivyo hivyo.
nilipopita rai ya mkubwa inachukuliwa kama
Sawa.
kwa sababu ngoja nikwambie, huu mpira sheria hizi, sheria hizi, it's not so mechanical.
Una maana gani?
Kuna wakati unaacha sheria, unaangalia ubinadamu.
Unafuata mwongozo.
Wala wakati mwingine hakuna mwongozo, ubinadamu. Sheria kama ilivyo, kama sheria ukiifuata, kuna vitu vingine katika maisha ya binadamu vya muhimu kabisa kwenye maisha havitakwenda. Vipo na mifano ipo.
Kunahitaji busara.
Ndio maana tunasema busara na hekima wakati mwingine inatumika. Kwa mfano, nitakupa mfano. Mnakwenda kwenye mkutano mkuu wa chama, labda wa chama chochote au wa serikali, unahusisha serikali au mpira.
Au zungumzia mpira tu.
Ni maisha.
Sawa.
Mpira ni maisha na serikali ni ipo, na siasa ni maisha.
Na siasa ni maisha.
Unaamua tu kwenda wapi, una uhuru huo. Kwa mfano sisi wa Tanzania, una mkutano mkuu wa jambo lolote, lakini ile pesa ulizonazo hazitoki mpaka kwa utaratibu wa kibenki, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Lakini pesa mnazo, lakini haziwezi kutoka mpaka kwenye utaratibu wa kibenki.
Ndio. Wa kibenki. Asaini yule, asaini yule, apitishe huyu.
Asaini huyu, asaini huyu, asaini huyu, si ndio? Pesa unazo mkononi, halafu pale una watu kama 200 na hawa wanaosaini hawawezi kupatikana baada ya wiki.
Ndio, ndio.
Je, unawawacha wale watu wasile kwa wiki nzima
Inabidi utafute utaratibu wa kuvunja utaratibu.
kwa kufuata taratibu? Hekima na busara inafuata pale watu wale, halafu hiyo ratification ya utaratibu.
Inafuata. Sawa. Baadaye. Itafuata baadaye.
Sasa kama watu wamekufa 200, una justify kwamba mimi nilifuata taratibu nikaona ni bora watu wafe. Au nikupe mfano mdogo sana.
Tuwape mfano mdogo sana. Wewe unaishi Dar es Salaam.
Ndio.
Kwenu ni sijui Maswa huko wapi, Shinyanga, sijui Mara, Kigoma kwa kwetu, si ndio?
Kigoma.
Nimepeleka mimi, nimemuomba babangu mzazi na mama. Nimepata, yani nina lengo la kujenga nyumbani kwetu. Dar es Salaam ninayo nyumba, lakini najenga wapi tena? Nyumbani Kasulu. Unatuma kila mwezi shilingi milioni 1. Uwezo huo unao, watu wanao uwezo.
Ndio.
Sasa zimefika kama milioni 5. Mama yako ameugua, amepelekwa kulazwa chonde, yani nusura afariki. Imekuja bili ya hospitali inahitaji milioni 3.5. Baba kalipa kwenye ile hela yako ya nini uliotuma ikafanya nini?
Ya ujenzi.
Ya ujenzi. Kwa hiyo ujenzi umefanyaje?
Umesimama.
Umesimama. Wewe unakwenda, baba sioni mambo yakiendelea, sema baba, mama yako aliugua, ikabidi tulipe hospitali milioni 3.5 katika milioni 5 zako mwanangu. Sasa wewe unamwambia baba, ulifanya makosa, ungemwacha mama afe
Ungefuata utaratibu na kanuni.
na kanuni, alafu mama afe.
Jenga kwanza.
Unapaonaje hapo?
Kwa manake bodi ya ligi, shirikisho, kuna muda pia kanuni hazifuati, ni utaratibu.
Maisha ya binadamu. Nakupa mfano, kama wewe unakwenda unamwambia babako
Si ndio tafsiri ya mfano huo Kaduguda?
kwamba tunataka, yani ungejenga yale ungefuata yale tuliokubaliana mimi na wewe, ungemwacha mama afe, na mama yako yuko pale anasikia, na ndugu zako wote wanasikia, ungemwacha mama afe. Inakuwaje kwa mfano?
Inakuwa ni hatari.
Sasa rais amesema anakuja, wewe unasema sisi tunafuata kanuni.
Kwa kuna muda mwingine kanuni inapindishwa.
Unaiacha.
Tupia mbali.
Si nimekupa mfano, mama yako afe ukasimamisha msingi wa nyumba.
Sawa. Tuje hapa sasa Kaduguda. Tutoke hapa kwenye huo mfano. Tuje kwenye hoja ya Young Africa kulipwa miaka mitatu hawajalipwa ubingwa. Alafu katika hiyo miaka mitatu hawaidai ile miaka miwili, wanadai ubingwa wa mwaka 23, 24, 25. Yanga wana hoja.
Mimi bana nimekuwa kwenye uongozi wa moja ya klabu kubwa katika nchi.
Simba Sports saja tu.
Simba na Yanga ndio klabu kubwa.
Watu wanajua.
Kuna matatizo mengi sana. Yaani busara ni lazima itumike kuliko kanuni na taratibu kwa mpira wetu, na ndio maana kila siku nahoji kama mpira wetu, ligi yetu ni ya 4, labda sijui ni nini wanakifuata, kama ni on field performance labda hiyo.
Ndio hivyo hivyo. Sababu timu zetu zinafanya vizuri.
Lakini kama unasema mpira, lakini mpira hauwezi kuwa ni kile kinachofanyika uwanjani peke yake, haiwezekani.
Sawa. Tuje hapa. Yanga wanahoja kwa kudai pesa zao, na kwa nini hawajapewa pesa zao?
Huo sio mpira. Kudai haki yako ni hoja.
Kwa nini hawajapewa pesa?
Hoja inapokuwa questioned, kwa nini wamekaa miaka 3 hawajalipwa na management ipo inajua hawajalipwa na hela zinatoka CRDB?
Lakini Yanga wanadai kwa TFF wanadai Yanga walikubaliana wakati zile pesa za usajili, za leseni za usajili za wachezaji.
Leo wanakata kama walikubaliana, wanasema hawajapewa. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ni alicomment kwenye nilihoji hivi, kuna kitu kinafichwa kwenye dabi ya tarehe 8 zaidi ya Simba na Yanga kuto kucheza, yani sababu ile haielezwi wazi, inafichwa.
Lakini sinisha kuambia Kaduguda huko. Tutoke hapa tuje kwa Yanga hapa. Kwa nini Yanga wanadai miaka mitatu ubingwa wao? Kwa nini?
Sasa wao ndio tuwaulize, walikuwa hawajui kama kuna zawadi? Yani mpaka unaingia kwenye mashindano hujui kama kuna zawadi? Na kama unajua, inafikaje mwaka wa kwanza hukupewa, hujahoji na unaenda kushiriki. Mwaka wa pili hujapewa, haujahoji, unaenda kushiriki mpaka mwaka wa tatu. Ndio pale naposema kuna tatizo kwenye management ya, lakini sasa ukisema ukweli duniani kote, sio Tanzania, ukiwa mkweli hutakiwi.
Sikiza barua. Sikiliza Kaduguda. Barua za Yanga hizi hapa. Niko nazo. Kuna barua ya Yanga ya tarehe 4, ya tarehe 16 mwezi Aprili.
Mwaka 2025. Sasa tutake naanza hii 2024 ya Septemba. Hii ni barua ya Young Africa kwenda kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ambayo ina boksi 1574 Dar es Salaam, yahusu madai ya fedha za zawadi mapato.
Hiyo ni barua ya lini?
Ya Septemba 4, 2024. Yanga waliandika mwezi wa 9 mwaka jana.
Septemba.
Waliandika barua kutaka madai ya fedha za zawadi, mapato ya mlangoni na udhamini. Ndo yahusu hii heading pale juu. Ambapo wakaainisha kwa vifungu A, B na C. Wakaandika A, zawadi za ubingwa wa kombe la shirikisho, yani shilingi milioni 300. Ambazo msimu wa 21-22 Yanga walikuwa wanadai milioni 50. Msimu wa 22-23 Yanga anadai milioni 50. Msimu wa 23-24 Yanga anadai milioni 200.
Yaani maana yangu ni kwamba tupaangalie hapo. Hata Yanga kwenyewe kuna shida, ndio maana nasema management katika za sports katika Afrika ni shida. Na ndio shida ya nasema hivi, mwaka wa 21 22 hawajalipwa.
Shida ya Yanga ni nini sasa? Ndio tuijue, yani shida ya Yanga ni nini?
Wakaamua kutumia busara kushiriki 22 23, si ndio?
23. Busara tena katumia.
23 22 23 hawajalipwa. Ya pili hiyo wakaamua tena kuchukua kutumia hekima na busara kushiriki 23 24.
Busara.
23 24 hawajalipwa. Wametumia hekima na busara kushiriki 24 25.
25. Sasa sikiliza hapa. Barua tarehe 15 Januari 2024. Hii ilikuwa Septemba nimekusomea 2024. Barua ya Januari 15. Sababu nimekusomea barua ya nyuma ya mbele kabla ya nyuma. Barua ya Januari 15, yani mwaka jana, mwezi wa kwanza tarehe 15 mwaka jana. Si ndio? Yanga waliandika barua kwenda kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, boxi 1574. Barua hiyo inasema hivi: maombi ya leseni za wachezaji wa Young Africa, ambapo inasema husika na kichwa hapo juu, klabu ya Yanga inapenda kuleta maombi ya kukatiwa leseni za wachezaji wetu wa timu ya wanaume, timu ya wanawake na timu za vijana waliosajiliwa katika kipindi cha dirisha dogo, ambao wachezaji hao wameainishwa hapa. Timu ya wanaume wako wachezaji wawili, Jonathan Kangalombo kutoka Kongo na Israel Patrick Mwenda kutoka Tanzania. Hawapo kwa upande wa wanaume. Upande wa wanawake wako wachezaji wanne, Protasia Pius Mbunda kutoka Tanzania, Aregash Kalsa Tadesi huyu ni Mwethiopia, Jenin Mukandayisenga huyu ni Mrwanda na Lydia Akoti huyu ni Mkenya. Timu ya vijana wako watatu, Mshenga Tuano Salumu, Johnny Aweledi Misheto na Bernard Lubasha Nkola, hao wote ni wa Tanzania. Hii ndio barua Yanga ambayo ilienda TFF wakidai wakatiwe leseni za wachezaji na ikaainishwa kwamba wakatwe zile pesa zao ambazo zipo kule kwenye ubingwa. Ndio taarifa yao ziko hivyo.
Shilingi ngapi wameainisha?
Hawajaweka kiasi hapa. Hawajaweka kiasi. Hawajaweka kiasi. Tunakaa wapi kwenye mpira wetu wa Tanzania? Kwa Yanga? Sababu hapa tena Yanga dabi tena haipo hapa.
Sisi hatuna haja ya kukaa kwa mtu, tunaangalia maslahi ya mpira. Ukiangalia maslahi ya mpira, bado wa Tanzania kama nchi nyingi zilivyo za Kiafrika, nchi nyingi bado tuna safari ndefu, na ndio maana nakwambia mimi siwezi kuelewa.
Sawa. Kaduguda, hapa na maswali mawili. Swali la kwanza, swala la dabi ya Kariakoo. Wewe ungekuwa ni sehemu, sababu ushakuwa sehemu ya uongozi. Natumia neno kama ungekuwa sehemu ya uongozi. Ungeweza kushauri nini katika kuliamua? Swala la dabi, hilo ni swala la kwanza. Kama ungekuwa sehemu ya uongozi, kwa sababu umesha kukaa, unajua ofisi zote za TFF unazijua. Unazijua pale, hakuna kitu kigeni. Ungekuwa kwenye nafasi ya uongozi kwa sasa. Hapo kwanza wanatuambia bodi Yanga asema bodi jiuzuru ya kamati 72, CEO ajiuzuru, bodi iwe huru na CEO katibu mkuu wa bodi ya ligi wa shirikisho ajiuzuru.
Mimi sidhani kama haya wanayosema Yanga ni kweli na CRDB wanasema kweli. Sidhani kama kuna haja ya TFF na bodi kuambiwa wajiuzuru, wale waliotakiwa waondoke tu. Sasa pale sio kwao. Yaani wakitoka pale sio kwamba hawawezi kuishi, kuna maisha yataendelea tu. Yaani Yanga wamekuwa mabingwa.
Sijakuelewa hapo, sijakuelewa hapo.
Sijui kama unanielewa.
Nieleweshe vizuri.
CRDB wamesema kila msimu wanalipa pesa.
Wanalipa pesa.
Lakini Yanga wanasema hawajalipwa pesa miaka mitatu.
Hawajalipwa pesa miaka mitatu.
Kama ni kweli, bodi ya ligi na TFF hawana sababu ya kuambia wajiuzuru, wao wenyewe ni ustaarabu tu waondoke.
Lakini TFF wanasema wao wanawadai Yanga.
Haiingiliani. Sasa kama mtu unamdai Yanga, inaingilianaje na zawadi?
Yaani zawadi ni zawadi. Deni ni deni.
Deni ni deni.
Kwa bodi ya ligi wang'atuke.